Edward Mpogolo ni mkuu wa wilaya ya Ikungi. Awali ya yote, napenda sana kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa mkuu wa mkoa na timu yake kwa kunialika na kunipangia ratiba hii ya leo kuja kutembelea mabanda haya ya maonyesho ya lishe. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waandaaji wa maonyesho haya. Nimetembelea mabanda yote yaliyopo hapa katika uwanja huu wa Bombardier. Kwa kweli nimeridhika na maandalizi yaliyofanyika. Napenda binafsi kumpongeza mkuu wetu wa mkoa wa Singida, Dr. Herman Nchimbi, kipekee kwa namna alivyohamasisha na kusimamia maandalizi haya. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii pia kumpongeza na kumshukuru waziri mwenye dhamana, waziri wa kilimo, ambaye ameamua maonyesho haya yaje yafanyike katika mkoa wetu wa Singida. Ana mikoa mingi ambayo angeweza kupeleka maonyesho haya, lakini tunamshukuru kwa kuwa ameamua kufanyika maonyesho haya yafanyike katika mkoa wetu wa Singida, ambapo wananchi wetu wa Singida na kanda hii ya kati wanapata nafasi ya kuja kujifunza namna gani ya kilimo bora na namna gani ya lishe. Kama mnavyojua, katika mkoa wa Singida tulivyojipambanua chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kuhakikisha mkoa wetu wa Singida hauwi na njaa. Lakini tunapata mafunzo pia, licha ya kuwa na njaa, lakini kile kilimo unacholima ni kilimo ambacho kinaendana na lishe bora na kuhamasisha watu wetu kupata lishe bora. Kwa kweli nasema nimefurahishwa sana na uwepo hapa kwenye uwanja huu wa Bombardier kuona haya maonyesho. Nimetembelea mabanda mengi, lakini kuna baadhi ya mabanda ambayo yamenifurahisha kipekee. Nimetembelea banda langu la wilaya ya Ikungi, nimeona namna gani walivyojipanga. Wameonyesha namna gani wamepambana kuhusiana tunapata chakula cha kutosha. Na ni kweli Ikungi tuna chakula cha kutosha, kinatuvusha kabisa mwaka huu bila matatizo. Lakini pia sio chakula tu, wingi wa chakula. Unaweza kupata chakula kingi lakini unatoka na kwashakoo. Lakini tunahakikisha chakula bora ambacho kinaendana na matakwa ya lishe kwa Watanzania. Lakini pia kuna mabanda kama ya TARI. TARI ambao ni wataalamu wetu wa tafiti. Kwa kweli nimeridhika na namna ya tafiti wanavyozifanya. Kuna tafiti pale unakuta kuna keki ya maharage. Unakuta kuna mkate unaotengenezwa kwa maharage. Lakini pia unakuta maharage yenye viwango bora kabisa. Maharage ambayo yana zinki na iron ya kutosha kwa ajili ya sisi wanadamu. Hivyo nawashauri Watanzania, njooni hapa mjionee wenyewe namna gani wataalamu walivyojipanga.
Tunakukaribisha tena kwenye maadhimisho haya ya Siku ya Chakula Duniani. Lengo kubwa kama alivyosema mratibu, tunakwenda kutoa hamasa na elimu ya ulaji chakula bora. Kama nchi tunaamini na tunafahamu tunazalisha kwa wingi. Katika mwaka uliokwisha, msimu wa 2018-19, nchi yetu tumezalisha tani milioni 16 za mazao ya nafaka ambayo ndiyo chakula. Mahitaji yetu kwa mwaka ni tani milioni 12. Kwa kama nchi tuna utoshelevu wa chakula wa zaidi ya tani milioni 3, sawa na asilimia 124. Sasa tatizo kubwa ambalo nchi imekutana nalo ni tatizo la lishe. Watu wetu hawali chakula bora. Si kwamba hakipo, kipo, lakini namna gani wanakiandaa, namna gani kinaliwa, ndiyo imekuwa shida. Kwa hiyo kama serikali ikaamua basi kauli mbiu mwaka huu iwe ni lishe bora kwa ulimwengu usiokuwa na njaa. Ndiyo maana tumekuja hapa. Na wananchi wa mkoa wa Singida na wanaozunguka mikoa hii kama Dodoma, Manyara, Tabora, watakapofika hapa watapata elimu ya lishe bora.
Elimu kubwa ambayo inatolewa kwenye mabanda haya kwa sehemu kubwa ni kuhusu vile vyakula, yale makundi ya vyakula yote, ili uweze kupata mlo kamili, ambayo tunaanzia kwenye vyakula vya wanga ambayo tunashauri wali kidogo, kwa sababu vile mara nyingi vinaleta hata virambi, kwa sababu vina kilokalori nyingi. Lakini kuna vyakula vya protini hasa kwa watoto, alafu kuna mafuta na yenyewe tunashauri yatumike kidogo. Kuna vyakula kama vile mboga mboga na matunda, hivyo ndo tunahimiza watu wale kwa wingi. Na mpangilio wa mabanda ulivyokaa hapa, zimekaa wizara.